Kupitia Msela TV tunakupatia kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Mpira ukiwa umeweza kumalizika dakika 90, matokeo ya Simba vs Polisi Tanzania, dakika ya 57 John Bocco akasawazisha goli la Sixtus Sabilo dakika ya 23 alilofunga na kuiandikia goli la uongozi katika kipindi cha kwanza. Hadi mpira unamalizika kipindi cha kwanza ulikuwa ni 1-0, lakini Ibrahimu Ajibu dakika ya 95 katika zile dakika za nyongeza ndipo akaiandikia goli la ushindi, goli ambalo limefanya wanasimba wote kulipuka kwa shangwe kubwa kabisa ambalo hawakulitegemea. Walikuwa wameshakata tamaa na kuamini kwamba mpira umeisha, lakini hilo goli litokana na substitution ya kwake Shiboub alipotoka akaingia Ibrahimu Ajibu, ndiye ambaye amesababisha uhai wa magoli yote mawili hayo ambayo yamefungwa kipindi chote cha pili, lakini pia aliweza kuingia Meddie Kagere na kutoka Hassan Dilunga, ndio substitution ambazo wao wamezifanya. So matokeo ya leo, pointi tatu zinaenda katika timu ya Simba na wamemaliza mzunguko wa kwanza kwa kuweza kufungwa mechi moja tu na kudraw mechi moja na wanaingia katika mzunguko wa pili. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia video zetu, tuendelee kupeana zile updates zote. Asante na karibu.